Jambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Jumatano. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyo. Sifuna afukuzwa kama katibu mkuu wa ODM baada ya mkutano wa baraza kuu la chama. Watu watatu wapigwa risasi kwenye makabiliano ya punde na polisi katika mtaa wa Huruma, Nairobi.
Na yule ambaye anajaribu kuniambia kwamba nifanye kazi ingine ni mtu idler. Sasa wewe ni mtu idler, huna kazi ya kufanya. Kazi yako ni kumangamanga tu barabarani. One time, Kasongo, sijui nini.
Rais Ruto amrushia vijembe Rigathi Gachagua akimtaka amkome na ajipange kwa debe mwaka ujao. Mwanangu yu wapi? Mamake Mwenda Mbijiwe alilia mahakama miaka 5 baada ya kutoweka kwake. Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ametimuliwa kama katibu mkuu wa chama hicho kufuatia mkutano wa baraza kuu la chama uliofanyika mjini Mombasa. Mkutano huo ulioongozwa na kinara wa chama hicho Daktari Oburu Oginga ukisema hatua hii imeafikiwa baada ya Sifuna kukaidi misimamo ya chama cha ODM kinyume na katiba ya chama hicho. Stephen Leto anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo.
Ni dhahiri kuwa kitumbua cha Edwin Sifuna kimeingia mchanga baada ya mkutano ya baraza kuu la chama cha ODM uliochukua zaidi ya saa 6 katika kaunti ya Mombasa. Safari ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuendelea kuwa katibu mkuu wa Chungwa ilifikia kikomo. Katika taarifa iliyosomwa na naibu katibu mkuu wa ODM Catherine Omanyo.
Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws.
Kamati kuu ya chama cha ODM inasema kuwa imekerwa na mwenendo na tabia ya Edwin Sifuna na hatua yake ya kukaidi maamuzi ya chama ni kinyume na katiba ya chama hicho.
The NEC expressed grave concern over the rising levels of indiscipline within the party, particularly at the senior leadership level. The committee underscored that ODM is governed by its constitution, the rule of law, and collective decision-making through its duly constituted organs.
Kufuatia hatua ya leo, baraza kuu la chama sasa limetangaza mkutano wa wajumbe wa chama cha Chungwa NDC utakaofanyika mwezi ujao ili kumtafuta katibu mkuu mpya wa chama hicho.
Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Chama cha Chungwa aidha kimeafikiana kuanzisha mchakato wa kuondoka katika muungano wa Azimio, kikidai kuwa ODM ndicho chama chenye ufuasi mkubwa katika muungano huo. Stephen Leto, runinga ya Citizen.
Baraza la magavana limewataja maseneta wanne ambao wanadai kuwahangaisha wanapofika mbele ya kamati ya Senate kuhusu uhasibu. Magavana wakidai kuwa maseneta Moses Kajwang' wa Homa Bay ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, Samson Cherargei wa Nandi na Johnes Mwaruma wa kaunti ya Taita Taveta huwaitisha pesa, huwadhalilisha na kuwatisha wakati wanapofika mbele ya kamati hiyo. Haya yanajiri huku mvutano kati ya magavana na maseneta wa kamati hiyo ukiendelea kutokota, haswa baada ya magavana kusema watasusia vikao hivyo. Naam, turejelee taarifa ya awali ambapo mawingu ya kufurushwa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa ODM yamekuwa yakitanda kwa muda sasa kutokana na msimamo wake kinzani na vinara wenzake chamani. Msimamo wake mkali dhidi ya muungano wa ODM na UDA ukimchongea. Baraza Kuu la chama cha ODM leo ikitia kikomo safari yake ya ukatibu chamani ODM. Emmanuel To anaarifu kuhusu safari ya Edwin Sifuna Kwenye siasa hadi kukalia kiti cha ukatibu wa ODM.
Edwin Watenya Sifuna aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mzaliwa wa kaunti ya Kakamega, mkazi wa Bungoma na seneta wa kaunti ya Nairobi, Sifuna amehudumu kama katibu wa chama cha ODM kwa miaka 8 sasa.
We are taking a position that has been vacant.
Kabla ya kuteuliwa kwake rasmi kuwa katibu mkuu, Sifuna alivamia afisi za chama cha ODM na kukalia kiti cha katibu mkuu wa chama, akimpokonya hatamu katibu mkuu wa wakati huo Ababu Namwamba.
To meet whenever they will meet, and the decision of a party on the decision that we have taken today as youth will be reached at that particular point, but we expect that the NEC will be endorsing the position that we have taken today.
Mnamo mwaka 2017 Sifuna alijaribu kugombea kiti cha ubunge kule Kanduyi, kaunti ya Bungoma, safari hiyo ikikatizwa ghafla katika uchaguzi wa mchujo wa ODM. Sifuna baadaye alifunganya virago na kujaribu siasa za mjini akigombea useneta Nairobi, akilambishwa sakafu tena na Johnson Sakaja katika kivumbi cha useneta. Hata hivyo, Sifuna alitawazwa kuwa katibu mkuu mwaka 2018 akibeba mikoba ya katibu mkuu hadi Jumatano tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2026, wakati ambapo baraza kuu la chama cha ODM ilizima nyota yake.
The party chairs and the secretary generals to join in.
Hata hivyo, ndoa ya chama cha ODM na UDA iliyoadhimishwa mwezi Machi mwaka uliopita ilionekana kutia doa safari ya Sifuna chamani, akijitokeza waziwazi kupinga ushirikiano huo. Sifuna aliyehudhuria mkutano huo shingo upande kando ya bosi wake wakati huo hayati Raila Odinga, akiwa mwiba kwa wenzake, haswa mawaziri waliovuka sakafu kula vinono vya baraza la mawaziri. Wakati wa uhai wake, Raila alikuwa mtetezi wa kufa kupona wa Sifuna, mara kwa mara akizima ndimi za moto zilizotaka kumteketeza chamani.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Yeye ndio ni mouthpiece ya chama.
Hata hivyo, baada ya kifo cha Odinga, Sifuna alibaki solemba, mahasidi wake wakimwandama kila kona. Japo ameondolewa, Sifuna ameonekana kuendelea kuwa roho juu, akiwaalika wafuasi wake katika mkutano wa hadhara eneo la Kitengela, Kajiado, Jumapili ijayo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, Chambilecho Susumila, sasa ngoma itambae. Kwingineko, amepuuzilia mbali madai ya aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua kuhusu ajenda yake ya maendeleo katika eneo la Kaskazini Mashariki, rais akisisitiza serikali yake ina mipango ya kuimarisha maeneo yote nchini. Majibu ya rais yanaajiri kufuatia matamshi ya Gachagua aliyemlaumu kwa kile alitaja kama hatua zisizotosha za kukabiliana na janga la njaa katika eneo hilo, mbali na ahadi ambazo hazijatimizwa. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, rais hakuwa peke yake katika mashambulizi dhidi ya Gachagua.
Ziara ya rais katika kaunti ya Garissa ilinuia kuangazia mipango ya kuwainua vijana wafanyabiashara kupitia mpango wa Nyota, lakini masuala ya kisiasa yalipewa kipaumbele.
Tutaweza kutrain.
Rais William Ruto akionekana kukerwa na ukosoaji wa punde kutoka kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Siasa ya ubaguzi mko naye, hiyo siasa ya ukabila mko naye, haina nafasi katika Kenya hii. And we are going to make sure we root out maneno ya ukabila, maneno ya chuki, maneno ya siasa ya ubaguzi, tutamalizana nayo.
Matamshi ya hivi majuzi na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya viongozi kutoka kaskazini pia yalionekana kumkera waziri wa afya Aden Duale.
I challenge the former deputy president. I will challenge you to a contest. Let us meet at Jeff Koinange's bench. I will challenge you tukutane kiwanjani. Your Excellency, mambo ya Northeastern wachia mimi Riggy G.
Naibu wa Rais Profesa Kithure naye pia hakubaki nyuma katika msururu huu wa kumrushia makombora Gachagua.
Hao watu ni watu wako na akili kidogo sana. They are very small minded characters. Mtu anazunguka hapo kwake, hata hapo kwake amechokora, sio ati hata hapo kwake ametengeneza, Amechokora kila mtu, hata MCA wa hapo amtambui, mjumbe wa kwake amtambui. Sasa we ni kiongozi aina gani kama kwako hauna hata MP hata mmoja?
Kindiki anaongoza mikakati ya serikali ya kukabiliana na ukame na njaa katika maeneo kame na alimtahadharisha Gachagua dhidi ya kile anachosema kinapuuza hali nzito.
Wasilete maneno ya siasa katika mambo ya ukame, watafute kitu ingine ya kuleta siasa. This government is focused on solving Kenya's problems one by one, step by step, under President William Ruto.
Rais akiahidi kutatua mojawapo ya matatizo hayo, uhaba wa walimu unaoendelea katika eneo hili ili kuhakikisha kuwa walimu kutoka eneo hili wanapata mafunzo ya kutosha ili kuwawezesha kuajiriwa nyumbani. Rais alizindua ugavi wa shilingi milioni 375 za Nyota kuanzisha mtaji kwa vijana katika kaunti, huku takriban watu 7,500 wakitarajiwa kunufaika. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Tukiachana na hayo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekana kwamba baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti ya Nairobi yamehamishwa hadi kwa serikali kuu. Akihutubia bunge la kaunti ya Nairobi, Sakaja amesisitiza kuwa ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa hautasababisha uhamisho wa mamlaka na majukumu, bali ni wa kuboresha huduma kwa wakazi wa Nairobi. Seth Olale anatuarifu zaidi.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema majukumu ya serikali ya kaunti hayawezi kuhamishwa kwa serikali kuu, licha ya Rais William Ruto kutangaza kwamba serikali kuu itachukua usimamizi wa baadhi ya majukumu kutoka kaunti kwa lengo la kuboresha huduma kwa wakazi wa Nairobi. Akihutubia bunge la kaunti ya Nairobi kuhusu utendakazi wake, Gavana Sakaja alisema kamwe hatagawana mamlaka na serikali kuu.
The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi.
Gavana huyo akishutumu mpango wa NMS wa mwaka 2020 ambapo baadhi ya mamlaka ya kaunti yalisimamiwa na serikali kuu, akisema mpango huo ulisababisha deni la shilingi bilioni 16.
In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills.
Hata hivyo, Sakaja alisema serikali ya kaunti ya Nairobi itashirikiana na serikali kuu kupitia sheria iliyoko kwa lengo la kuboresha huduma katika ukusanyaji taka, ujenzi wa barabara na nyumba na pia usambazaji wa maji safi.
Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged.
Gavana huyo akisema uongozi wake umepiga hatua katika utoaji wa huduma katika sekta za afya, elimu, biashara na uchukuzi. Gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja amesisitiza kwamba serikali hizo mbili ni sharti zishirikiane ili kuboresha utekelezaji wa majukumu na huduma muhimu kwa wakazi wa Nairobi. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Watu watatu wamepigwa risasi na maafisa wa polisi mtaani Huruma kwenye zogo la punde zaidi mtaani humo. Watatu hao walipigwa risasi na kuachwa na majeraha wakati polisi walikuwa wakikabiliana na kundi la waandamanaji waliokuwa wakilalamikia mauaji ya mwanafunzi aliyeuawa wiki iliyopita. Franklin Wala anaarifu zaidi.
Makundi ya vijana yalipoanza kurundikana barabarani na kusitisha shughuli za kawaida mtaani Huruma hapa Nairobi, polisi walifika tena kwa fujo. Ghafla hali ikageuka na kuzua rabsha iliyowalazimu polisi kutumia vitoa machozi kuwatawanya vijana hao. Katika purukushani hiyo ya vuta ni kuvute, polisi mmoja anasemekana kufyatua risasi na kuwajeruhi watu watatu. Miongoni mwa watatu, mmoja ni msichana na wengine wawili ni wanaume.
Wanaume waliojeruhiwa kwa risasi ni Hassan Isaac na Bonaya Yusufu. Wawili hao walikimbizwa kwa matibabu ya dharura hospitalini ya Kenyatta ambako wanaendelea kutibiwa.
Alikuwa ameshikilia bunduki hivi chini. Sasa venye ililia aliunua. Unaona, sasa kuunua ndio ikapiga watu wako within na karibu na yeye. Hata sisi tulikuwa hapo, ni Mwenyezi Mungu ametusaidia. Sijui ni madam ni negligence yake ama sijui ni nini ili happen, akafire bunduki ikaweza kugonga watu wawili hapo, watu watatu, wawili wanaume wenye walileta huo vijana na madam mmoja anasikia ameshutiwa mkono.
Pale wameshutiwa ni pale Kiamaiko kwa nini? Kwa pale karibu na msikiti tu au kanga hapo wanafanya kazi ya mbuzi, wameshutiwa hapo.
Waathiriwa walipigwa risasi kwenye makabiliano baina ya polisi na kundi la vijana waliokuwa wakiandamana Huruma kudai kukamatwa kwa polisi aliyemuua Sheril Achieng Jumamosi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Aliyekuwa mwalimu wa shule ya chekechea ya State House Mary Saburi sasa anadai haki baada ya kushushwa cheo kwa kupinga mpango wa chakula shuleni wa Dishi na Kaunti. Mwalimu Saburi sasa analilia haki akiitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati, akisema uhamisho hadi shule ya chekechea ya Kirugo sio halali. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Mary Saburi amekuwa mwalimu msimamizi wa shule ya chekechea State House kwa takriban mwaka mmoja, ila mambo yalibadilika ghafla Jumatatu baada ya kuhamishwa na maafisa wa elimu wa kaunti. Maafisa hao walimweleza kuwa amehamishwa hadi shule ya chekechea Kirigu na kushushwa hadhi kutoka msimamizi hadi mwalimu wa kawaida wa chekechea.
From a center manager to a classroom teacher.
Barua yake ya uhamisho ikionyesha alipinga hatua ya serikali ya kaunti ya Nairobi kuanzisha mradi wa Dishi na Kaunti kwenye shule hiyo na ile aliyokuwa awali.
Then my education officer, Madam Linet Mbihi, called me asking me where I am. Then she told me about Dishi na County. I told her, me, I found there was no Dishi na County in State House Day Nursery. I'm a new center manager at State House Day Nursery. I just have only 1 year old at State House Day Nursery.
Akisema hataondoka shuleni humo hadi kaunti ya Nairobi mweleze kosa lake ni lipi na mbona ameadhibiwa.
Nikawaambia me I'm not going to receive it because there's nothing I've done. Na siku sign kwa delivery book, but waliiwacha hapo juu ya meza na wakaenda. Dishi na County siku ile ililetwa, I was not in place. Na ninaandikiwa barua nimekataa Dishi na County.
Afisa mkuu wa ECD na mafunzo ya kitaaluma katika kaunti ya Nairobi, Ahmed Abdi, aliandika barua hiyo ya uhamisho akibadilisha msimamo na kusema uhamisho huo ni wa kawaida.
Sijapatiwa warning letter ya kuambiwa umekataa Dishi na County na tulikuja tukaongea na wewe ukakataa. Sijaenda kwa disciplinary committee na hawajakuja kuuliza kwa nini hii shule haikuli Dishi na County. So when they came on Tuesday na huyo madam na the sa, nini officer wa ku hand over wananikujia na form ati nijaze handing over ianze. How?
Lishe na Kaunti ilianzishwa mwaka 2023 na ililenga shule za umma za msingi na chekechea katika kaunti ya Nairobi. Licha ya kaunti kupitisha sera ya kuimarisha na kupanua mpango huo, shule nyingi za umma zinahimizwa kushiriki, ila si lazima kisheria kwa kila shule.
It's the office to come and face me, waniambie tuite wazazi, wazazi wakuje waongeleshwe maneno ya umuhimu wa Dishi na County and how it is favoring the children in the school. Ndio wazazi wenyewe waseme wanataka ama hawataki. Hawajawahi kanyaga hapa.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nairobi, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Mwanangu yu wapi? Mamake Mwenda Mbijiwe alilia mahakama miaka 5 baada ya kutoweka kwake. Karibu tena mtazamaji. Hisia zilimzidi mamake mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe miaka 5 baada ya kutoweka kwake kwa njia zisizoeleweka. Jane Gatwiri akisema anaamini kuwa mwanawe yungali hai, akiitaka mahakama ya Milimani kuwaagiza maafisa wakuu wa usalama kumwasilisha mtoto wake kotini. Ode Francis na taarifa hiyo kwa kina.
Uchungu wa mwana aujuae mzazi ndiyo hali anayoipitia Jane Gatwiri, mamake mtaalamu wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe, ambaye alitoweka mnamo Juni tarehe 12 mwaka 2021. Mama huyu akiamini kuwa mwanawe yungali hai.
I said my son is with the DCI. I said so. So you can say whatever you want, but I know my son is with the police.
Akiwa mbele ya mahakama ya Milimani, Gatwiri anadai kuwa watu waliomteka nyara mwanawe ni maafisa wa polisi wasiokuwa na sare rasmi katika mtaa wa Roysambu alipokuwa akielekea nyumbani kwao Meru.
I want to say before this court that when I tried all means to get my son DCI, I said it is only State House that I was not allowed to enter. But I had no money, and if you are, when I approached any lawyer, he could tell me, this is a state matter, I'm fearing for my life.
Kwa uchungu alielezea mahakama kuwa ana imani mwanawe yu hai na sasa umetimia wakati wa kumshurutisha inspekta wa polisi pamoja na idara ya jinai DCI kumwasilisha Mbijiwe akiwa hai au la.
This is Mwenda with DCI Kinoti on a security meeting.
Yes.
This is Mwenda being sent by Commander General Karanga at Columbia in America to get a trophy for the Kenya Army.
Okay.
This is Mwenda taking breakfast with the former Raila Odinga and his uncle at home in his home in Karen.
Hadi sasa haijulikani kwa nini alitoweka. Mbijiwe alitambulika kama mtaalamu wa masuala ya usalama na mara nyingi alionekana kwenye vyombo vya habari akizungumzia masuala hayo yanayohusiana na usalama. Mara ya mwisho Mbijiwe kuonekana hadharani ilikuwa Juni tarehe 10 mwaka 2021 alipokuwa ametoka katika kituo kimoja cha redio hapa nchini. Mahakama sasa inasubiri kutoa uamuzi wake kuhusu ombi la mamake Mbijiwe. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
I explained to this court.
Tukisalia mahakamani, mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie amefunguliwa mashtaka ya mauaji na itikadi kali kwa mauaji ya Kwabwinzaro, kaunti ya Kilifi. Mackenzie na washukiwa wengine 7 wamefikishwa katika mahakama za Mombasa na Shanzu ambapo walikana mashtaka hayo. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, hatua hii ni mzigo zaidi kando na tuhuma za mauaji ya Shakahola.
Hata kabla ya kesi nne zinazomkabili katika mahakama ya Malindi, Shanzu, Tononoka na Mombasa kukamilika, mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie amechochewa moto gerezani kwa kuhusishwa na tuhuma za kuhusika katika mauaji ya watu 52 waliofariki kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Mapema hii leo alifika mbele ya hakimu mkazi katika mahakama ya Shanzu Lea Juma akiandamana na washukiwa wengine 7 ambao wanadaiwa kuhusika pakubwa katika mauaji hayo. Wanane hao wanakabiliwa na mashtaka 6 mapya katika mahakama ya Shanzu yakiwemo ugaidi, misimamo mikali ya kidini na uhalifu wa kupangwa. Wote walikana mashtaka, hakimu Lea Juma akiamuru Mackenzie kuzuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa huku wengine wakizuiliwa katika gereza la Malindi.
So this matter shall proceed before court number 2, that is Honorable Ondieki. In the meantime, this file is placed aside for directions from the ODPP on the convenient mentioned date.
Baada ya hapa, Mackenzie na washukiwa wenzake walifululiza hadi mahakama ya Mombasa ambapo walifunguliwa mashtaka zaidi, wakati huu tuhuma za mauaji yakiandamana na mashtaka 29 kila mmoja. Mackenzie alikana mashtaka. Kufunguliwa kwa mashtaka kwa Mackenzie na washukiwa hawa kunazidisha mrundiko wa kesi zinazomkabili ikizingatiwa kuwa kesi 4 za mauaji ya Shakahola bado hazijakamilika. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na ushahidi katika kesi ya mauaji inayomkabili John Matara anayetuhumiwa kwa mauaji ya mwanamitindo Starlet Wahu uliendelea Jumatano, huku mashahidi wakiendelea kumhusisha na mauaji hayo ya mwaka 2024. Mahakama ilielezwa kuwa wachunguzi walipata vitu binafsi vinavyodaiwa kuwa vya marehemu pamoja na mipira ya kondomu iliyotumika, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Katika siku ya pili ya kusikizwa kwa kesi ya mauaji dhidi ya John Matara Ong'oa, afisa wa polisi Alex Chokera ambaye ni mpelelezi mkuu wa kesi hiyo Alieleza mahakama taswira ya mapambano iliyokuwa katika eneo la tukio muda mfupi baada ya kifo cha mwanamtindo Starlet Wahu aliyekuwa na umri wa miaka 24. Chokera aliambia mahakama kuwa maafisa wa upelelezi walipata nguo za ndani na viatu vinavyodhaniwa kuwa vya marehemu pamoja na kofia kinachoaminika kuwa cha mshukiwa na kisu kinachosemekana kuwa silaha iliyotumika kutekeleza mauaji hayo sawia na taulo iliyoloa damu.
There was somebody who had moved from house number Y32. I noticed somebody escaping around from the same house number Y32.
Akitoa ushahidi mbele ya Jaji Alexander Muteti, Chokera anasema wachunguzi pia walikusanya mipira ya kondomu iliyotumika na ile ambayo haikuwa imetumika, sindano na vidonge kutoka ndani ya nyumba hiyo. Katika ushahidi wake, afisa huyo anasema kuwa baada ya kupitia video kutoka kamera za CCTV za jengo hilo, ilibainika kuwa mtu mmoja alitoroka kutoka eneo hilo. Uchambuzi zaidi wa video ulibaini kuwa mwanaume huyo alikuwa amevalia kofia nyeusi na alikuwa ameishi katika nyumba hiyo ambayo mwili wa marehemu ulipatikana.
She was the owner of B&B, and upon interviewing her, she told me the house had been booked by somebody by the name John Matara.
Jumanne, mtaalamu wa maabara ya serikali Emily Oporo alitoa ushahidi kwamba uchunguzi wa chembechembe za msimbojeni yani DNA ulithibitisha kuwepo kwa DNA ya Starlet Wahu na John Matara kwenye kisu kinachoaminika kuwa silaha ya mauaji pamoja na taulo iliyopatikana katika eneo la tukio. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Shaka na upinzani umeshuhudiwa kwenye vikao vya leo vya umma kuhusu asilimia 15 ya hisa za Safaricom katika kaunti za Kisii na Taita Taveta. Waliozungumza wakieleza shaka na hatua ya serikali haswa kuhusu namna fedha hizo zitakavyotumika. Crispin Otieno na taarifa hii kwa kina.
Ni wiki ya pili ya kukusanya maoni ya Wakenya kuhusu uuzaji wa asilimia 15 za hisa za serikali za kampuni ya Safaricom. Wenyeji wa kaunti ya Kisii walifurika ukumbi wa mafunzo ya wakulima ATC mjini humo kutoa maoni yao.
Na bunge iligeuza sheria.
Mpango huo unaotarajia kuipa serikali jumla ya shilingi bilioni 204.3 ukizua mjadala mkali miongoni mwa wenyeji.
If I look at these figures, 204 billion vis-a-vis 13 trillion, 204 billion which is supposed to go to paying off the debts and then also paying off infrastructure projects, I feel like 204 billion is a drop in the ocean.
We as the common mwananchi, why we are not supporting most of the government initiatives is because they cannot give with the common mwananchi the assurance that they are going to do what they have enlisted, they are going to sell for these shares.
Baadhi ya wenyeji pia wakitumia nafasi hiyo kurusha vijembe kwa serikali.
We also want, you know, the president has a lot of houses everywhere, as Narok, as Kisii, as Nairobi, Kisumu and elsewhere. Where can't we also sell State House?
Sio Kisii pekee, katika kaunti ya Taita Taveta, idadi kubwa ya wananchi waliofika katika ukumbi wa Mwatate ni dhihirisho tosha kwamba wako tayari kusikika. Hapa pia hisia mseto kuhusu swala hilo.
Hatujaambiwa kiasi cha chini cha hisa, kiasi kidogo cha hisa ambacho mwananchi anaweza kununua ni ngapi, na tunajua kuna wananchi wa Kenya wengi ambao wanaweza kumudu kununua hisa hizo.
Hatuna imani na serikali iliyoko sasa hivi kwa sababu hatujui kweli kama pesa zetu zitatoka kweli kwa Safaricom zifanye maendeleo ama zitaingia kwa mifuko binafsi, kwa sababu corruption imezidi Kenya hii.
Kwamba ukisikia sauti ya wananchi wengi hawajapinga haswa uuzaji wa sehemu ya hisa ya Safaricom, ila wako na hoja zaidi kuelewa hizi pesa zitakapopatikana, hizi pesa zitawekezwa wapi.
Vikao kama hivi vinaendelea maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha Wakenya wengi wamepata kusikika. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Maandalizi yakamilika kwa mchuano wa raga wa dunia uwanjani Nyayo.
Karibu tuingie viwanjani. Maandalizi yote yamekamilika tayari kwa mchuano wa raga wa dunia divisheni ya pili utakaochezwa uwanjani Nyayo Jumamosi na Jumapili. Baadhi ya barabara jijini zinatarajiwa kufungwa.
We'll close Mombasa Road partially and Lang'ata Road. For Mombasa Road, we will be closing it partially between Lusaka roundabout and the Nyara roundabout.
15% was mainly, of course, ensuring that all the teams arrived safely and were here and checked into accommodation, and then matter security, whether we were going to be able to, how they were going to be able to take care of the event.
Really looking forward to a fantastic tournament. I'm reliably informed it's a sellout. So traditionally Kenyan Corner on the Sevens Circuit brings a strong, fun party atmosphere. And
we are at the verge of a great moment in Kenya sporting history. We gather here at the Nyayo National Stadium to officially launch the HSBC Sevens Division 2 at the Nairobi League. With the exception of South Africa, Kenya is the first African nation to host a 7 Series rugby tournament of this scale and magnitude.
To start us off, I will come Willis from SportPesa to share our
Manchester United ililazimishwa sare ya bao 1 na West Ham United kwenye mechi ya ligi kuu nchini Uingereza. Chelsea pia ilipata sare ya 2-2 na Leeds United.
From this. Bowen's ball in towards Soucek! It's Thomas Soucek for West Ham United. Not long after half-time. What a moment for the Hammers. This team transformed at the moment. Been down there in that relegation zone. Here's Mbeumo, clipped it again. Oh, and in it goes. Benjamin Sesko. Absolute heartbreak for West Ham and for Nuno Espirito Santo. A stoppage time equaliser from Benjamin Sesko.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema.